Mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV? Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jacob Daniel Pascal, naye kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufungua chaneli yetu ya Alobo Vibes TV, naomba ubonyeze alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kucomment, kushare na kulike ili watu wengine wapate kujua kile ambacho kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tarehe 2 za mwezi wa 9 mwaka 2025 katika mji wa Uvira kumeweza kuwa kibaridi kutokana na hali ya wasiwasi ya wakahaji pamoja na wazalendo ambao wameweza kuanzisha maandamano katika siku ya leo kupinga kurudia kwa Jenerali Olivier Gasita ambaye anashutumiwa kuwa ya kwamba ni kabila la Watusi, na baadhi ya wazalendo wameweza kuthibitisha kuwa ya kwamba yeye ndiye alikuwa mwanzilishi na chanzo cha kuweza kuangusha mji wa Goma pamoja na Bukavu. Leo tena wamemrudisha katika mji wa Uvira. Wazalendo wengi wamekwenda kushutumu na kusema kuwa ya kwamba serikali ni kipi ambacho inachofanya kutokana na hali ya usalama mdogo unaokuwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo hii watu wanaishi kwa wasiwasi, lakini tena Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza tena kumteua jenerali huyo ambaye aliyekuwa chanzo cha kuangusha mji wa Goma pamoja na Bukavu tena kuweza kumrudisha Uvira. Kipi haswa ambacho kimekuwa hapo baadhi ya M23 na jeshi la FARDC? Kipi ambacho kinachokuwa hapo hadi mpaka sasa, mpenzi mtazamaji, raia wengi hawaelewi kipi ambacho kinachoendelea kutokana na serikali ya Kongo gisi inavyoendesha mambo bila watu kuelewa kipi ambacho kinachoendelea. Hadi mpaka sasa watu wanashindwa kipi ambacho kinachoendelea baina ya serikali ya Kongo pamoja na waasi wa M23. Leo siku ambazo zimepita hapa, mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya gari mbili ambazo zimeweza kuingia zikiwa za Watusi zimejaa kuweza kuingia katika mji wa Uvira, lakini wazalendo wameweza kusimama kideti wakaziondosha hizo gari zikarudi kwao. Lakini hadi mpaka sasa Rais Antoine Felix Tshisekedi ameweza tena kumteua huyo ambaye ni Olivier ambaye ameweza kumtoa katika mji wa Kinshasa na kumtuma katika mji wa Uvira. Lengo na madhumuni yake ni nini, mpenzi mtazamaji? Kama una maoni, naomba upate kuweka maoni yako ili tupate kuifanyia kazi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kukaa nasi kabisa ili upate kusikia kile ambacho baadhi ya wazalendo ambao wamekwenda kusema kutokana na hali hii ambayo inayokuwa kila siku baada ya siku, kutokana na gisi wanatamani kuwa ya kwamba mji wa Uvira upate kuanguka katika mikono ya waasi wa M23, huku raia wengi wakiishi kwa wasiwasi baada ya miji hiyo miwili kutekwa, mji wa Goma na pamoja na mji wa Bukavu ambako ni mashariki mwa Kongo. Hadi mpaka sasa hawajakuwa na amani kama kivile kuweza kuishi kama gisi watu wengine wanavyoishi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kusikiliza mengi kutokana na kile ambacho wazalendo wameweza kukiongea kuhusiana na maandamano ambayo wameweza kuifanya katika siku ya leo, kwa sababu hakuna hata soko moja ambayo imeweza kutereka vitu na watu, hakuna hata mmoja kabisa barabarani ambaye ameweza kutembea, wala hakuna hata activity yoyote ile ambayo imeweza kufanyika katika mji wa Uvira katika siku ya leo tarehe 2 za mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, wewe ndio ujiunge moja kwa moja ili upate kusikiliza kile ambacho wazalendo wao wamekwenda kukisema.
Wengi usikie tu na wako wanapita hapa magari hawafanyi kitu chochote, na mie nafanya uwezo wangu. Mie ni wivu ya nchi yetu, lakini kuna wazalendo ambao hawana wivu ya nchi na wanaweza wakapende adui aingie. Kuna wazalendo wenye waliingia tu matumbo iendelee, ona yangu inagonda, niko napanda milima usiku na mchana kutafuta nchi yetu ya Kongo ikuwe na amani, na mie nafanya selo na uwezo wangu. Leo hapa Kasenga yote hapa Mlongo naona kabisa activity hakuna, niko nachunga baniletee yule Mnyarwanda tuende naye na FARDC tumvushe aende Kinshasa tena. Lakini wenzetu wazalendo wenye wako Kavimvira hawayui vile, wenye wako ngambo za Kalundu hawako mwabile. Kama na mie nafunga hapa selo na nguvu zangu, selo na uwezo wangu, manake bananiambia nichunge tu hii quartier yetu ya Kakombe hivi Kasenga yote sawa, nitafanya uwezo wangu, wenye wataniunga mkono waniunge mkono, na nikiwa na nguvu Uvira yote ndaigere na itakuwa tu bie kwa nguvu zangu.
Unafikiri kwa nini wenzako Kavimvira hawakuungi mkono?
Na depuis tufike hapa, wengi wanasemaka wanajeshi walikumeta ndo wenye wanatrouble Uvira, na ile ndio iko naleta maconfusion muwezetu wazalendo. Lakini taomba wakaaji wa Uvira Na wengine wa kando kando. Ewo ndio watatuambia kama wanajeshi wa Rukumeta ndio wanaimbisha msalama mdogo hapa au ndio wanaleta amani. Si nguvu zetu ni kutafuta amani hapa kwetu, hakuna kingine. Unipatie usinipatie, ndafanya kazi. Unitukane usinitukane, ndafanya kazi. Kazi yangu ni kufyeka adui.
Aone kama labda unakosea population ya Kasenga kutofanya makazi leo, lakini pia na Uvira nzima uko mwa wasiwasi ya leo.
Mie siwezi wakosea. Na yule mwenye anaona kana namkosea atanisamee. Kwa sababu kama adui anaingia hapa hawatafanya maactivité. Leo baresiste, hatutakufa na njala leo tu, hapana. Mpaka tuone ule Mnyarwanda mwenye anakuya hapa swandi za General Gasita atoke kwanza leo, atoke arudie. Kabla hayarudia, ewane moto kulinzanza.
Watu wanasema kwamba watu wanasema kwamba ulifunga barabara kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi inakuwa ma 10 11, lakini mpaka sasa hivi serikali ishachukua maamuzi gani kuhusu ombi lako?
Mie ndafungula barabara mpaka nione anaenda.
Maana hapa hivi niko Mlongo. Bajua huyu komanda mwenyewe alifika kwa Kinyamurenge mwenye anasema kama atadirige hapa, ndo akakatala, ndo kakuwa ville morte. Ndio hakuna hata activité leo hata moya kabisa. Okay, inakuwa ni kutembea tu la miguu kama kawaida.
Habari ambayo iko hapa ni uzalendo ambao unaendelea kusimama, na kama uzalendo unasimama ni tumekataa nomination au retour ku fonction ya huyu mwenye Rwanda Olivier Gasita hapa ambaye amebanisha Bukavu. Na tuliposikia kwamba amekuwa hapa, tumeita wakuu viongozi wote wa serikali kusema ya kwamba sisi kama tume la uzalendo, mimi kama coordinateur wa wazalendo Samadari Mwami Wembasi pamoja na wazalendo na wajenero wote wa uzalendo tumekataa katakata matumikio ya huyo Olivier Gasita hapa, na tunasimama kidete, kama ni kufa tufie nchi, na kwa maana damu yetu imwagike ili raia yetu ikombolewe. Na ndio maana tumesema devise yetu c'est la patrie ou la mort, na huyo Gasita lazima arudie. Tunawapatia 24 heures, na kama habasikii batasikia machozi ya maskari. Machozi ya askari inajulikana, na tunaweza kufanya kile tuwezacho, sababu Gasita Olivier tunamjua ni mtusi mwenye Rwanda ambaye anatumika mkonte ya Kagame, haiko kutumika mkonte ya nchi. Na ndio maana tunasema raia ambao wako nje ya nchi na ambao wako ndani ya nchi tuungane mkono, tuwe kitu kimoja. Ikiwa ni habari tujulishane, na ikiwa ni mambo ya msaada tusaidie vijana ili wawe na nguvu ya kupigania nchi. Mambo mengine sijui bwana journalist.
Ndio, yuko angali Uvira au ameshatoka?
Sasa bwana journalist, kama atatoka tutajua. Mwe ba journalist mnakuwa basutu wa yeye. Kama amekuwa ameashatoka, si kama barabara na makazi inafunguliwa. Sasa wewe unaniuliza kama yakuwa na watoto wangali barabara. Tunataka tuende tunamshindikiza kitu tulishindikiza wengine, ende na frontiere na ulikuwa na mie wakati tulirudishaka wale wengine. Si tulikuwa mimi na wewe. Tulibashindikiza kuko mwenye alibagusaka. Naye aache kuogopa, wazalendo hawatamuua. Hatuko kudosia ya kumuua sababu hatukumkamatia mfro. Tulikatala tu yeye matumikio yake hapa. Tunataka tutamshindikiza ende, nenda salama Generale Gasita mwenye Rwanda, uende tumikia kwenye Rwanda basi.
Ujumbe wa mwisho sasa kwa Wakongomani wote,
Ujumbe ni ujumbe gani tena?
kwa sababu huenda ameshatoka, lakini wanasema bado mtamshindikiza.
Na tunasema hivi, ujumbe kwa Wakongomani, tuungane tuwe kitu kimoja, tuilinde nchi yetu. Ule mkongomani mwenye iko na njala ya mkichwa, mwenye iko naenda anajiunga na adui, ajue tutamchinja.